Tuna jumla ya watu 6 kwenye maafa haya ya mvua kwa kipindi hiki cha siku mbili tatu hizi. Tumepoteza idadi ya watu 6. Ni watu wengi sana kwa wilaya yangu. Lakini thamani ya mtu ni ya mtu, hata angeondoka mmoja bado thamani yake itabakia kama thamani yake. Mimi niendelee kuwapa pole sana, lakini kama kiongozi wa serikali nitumie hadhira hii kuwaomba wananchi wangu, kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha na wote tunafahamu ndugu zetu waliotuaga wameondoka kwa nini? Mafuriko haya na ngema hizi ambazo zimedondoka zimesababisha watu wetu kuaga dunia. Mimi niwaombe sana, niwaombe ndugu zangu, tuko kwenye msiba na tuko kwenye huzuni, lakini lazima tuchukue tahadhari sana. Kwa wale ambao wanaishi kwenye nyumba ambazo mnajua kabisa usalama wake ni mdogo, niwaombe sana ndugu zanguni, anzeni kuchukua hatua kwa sasa, muhamie maeneo ambayo ni salama. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia nyumba zetu ni nzuri, basi muwahifadhi wenzenu kwa kipindi hiki. Maeneo ya milimani kama huku, watu wamejenga kwenye vilele vya mlima, lakini kupanda miti hawajapanda. Lakini wakati unajenga uling'oa miti, si ndio? Ulitoa mchanga, si ndio? Mungu alikuwa na maana yake. Aliweka miti, akaweka udongo, akaweka majani. Hivyo vitu vyote vinakaa pamoja. Ukisha kitoa kimoja, kimoja kinakosa nguvu. Sijui kama mnanielewa. Aliweka miti, aliweka udongo, lakini aliweka mawe. Hivi vyote vimeshikana ndugu zanguni. Ukitoa mti, ukatoa majani, udongo ukauvuta, mnaacha jiwe linaning'inia huko juu. Lile jiwe litakosa mahali pa kujishika. Na mmeshuhudia maeneo mengine mawe yameporomoka, si ndio ndugu zanguni? Yameenda kuua watu. Niwaombe sana ndugu zanguni, kweli tunaishi huko juu, mazingira sio rafiki sana, lakini ndio asili yetu, au sio? Niwaombe sana tuanze kulinda mazingira yetu, tupande miti ndugu zanguni.
Na jambo kubwa ambalo limeweza kutokea hapa huku milimani, hatuwezi kusema kwamba ni mafuriko, huku yanatokea ni maporomoko ya ngema za udongo ambayo unakuta kwenye viwanja ambavyo watu wametengeneza vya kuishi, upande wa mgongoni labda kunakuwa na ngema ya udongo ambayo ni sehemu ambayo bado ni imeinuka kuliko nyumba. Sasa mvua zinavyoonyesha nyingi, mara nyingi yanatokeaga mambo kama haya, zile ngema zinadondoka. Sasa zikidondokea nyumba, mara nyingi yanatokea mambo kama haya. Yale maeneo ambayo yamekuwa yameonekana hatarishi, kamati za maafa tutazunguka, tutahakikisha kwamba tunafanya tathmini ya maeneo yote ambayo yameonyesha kwamba ni hatari, na kwa wakati huo wananchi wetu watatuia radhi, kwa sababu kuna baadhi tutawalazimisha kuhama, kuna baadhi tutawalazimisha kupisha yale maeneo mpaka hapo mvua zitakapoonyesha kwamba zimepita.
Hatujawahi kuliona hata siku moja. Yaani ni mwaka huu tumeshangazwa sana, yani tumeshangaa, tumeingiwa na hofu, lakini tumeona faraja kwa vile viongozi wakubwa wametutembelea. Mbarikiwe sana.
Mwaka ulioisha 2023 ilikuwa tena ni majanga. 2024 hii hapa tena ni majanga, tena majanga makubwa ya maanake yameua na watu wengi wamekosa makazi pa kukaa.